Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, mpenzi mtazamaji wa Kiislamu popote pale ulipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo hii nataka nikuletee sala ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuhusia mno kushikamana nayo, naye hakuacha kushikamana nayo mpaka alipoondoka duniani. Hakuiacha akiwa nyumbani kwake, hakuiacha akiwa safarini, hakuiacha akiwa ugenini. Je, unajua ni sala gani hiyo? Wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha witrun yuhibbu al-witra faautiru ya ahla al-Quran. Anasema Ali ibn Abi Talib, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Allah ni witri na anapenda mno witri, basi swalini sala ya witri enyi watu wa Qur'an. Katika hadithi nyingine ambayo wapo wanawachuoni walioitani hadithi hiyo na wengine wakaihasinisha hadithi hiyo, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yuhafidhu ala alwitri illa mu'min, hakuna anayeweza kuihifadhi na kushikamana na sala ya witri isipokuwa huyo ni muumini kweli kweli. Katika riwaya nyingine aliyoipokea al-Imamu Abu Dawud amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alwitru haqqun ala kulli muslim, sala ya witri ni haki juu ya kila Muislamu. Mpenzi mtazamaji, sala ya witri kiuchache ni rakaa moja na kiwingi ni 3 na 5 hadi 11 hadi 13. Sali kadri ya uwezo wako, ili mradi tu usije ukalala usiku pasina kusali salatu alwitri. Wapo katika sisi tunaogopa kusali salatu alwitri kwa kuhofia au kwa kuamini ya kuwa nitaamka qiyamul layl, hivyo nikisali witri basi nisiwezi tena kusali qiyamul layl. Hii si sahihi, mpenzi mtazamaji wa Kiislamu. Unaweza ukasali salatul witri baada ya salati al-ishai na usiku wa manane ukaamka na kusali qiyamul layl. Witri haikuzuii wewe kusali qiyamul layl, bali witri inakuzuia wewe kusali witri nyingine. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la witrani fi lailatin wahida, hakuna ruhusa ya kusali witri mbili ndani ya usiku mmoja. Hakikisha unashikamana sala ya witri, ni sala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapata kuiacha katika maisha yake. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadithi hii ameipokea al-Imamu At-Tirmidhi kwa nambari 453.